Kwa raha mnaondoka mkiwa na raha.
Aha, aha.
Awa, nimesikia umesema awa.
Aha, aha. Bwana kufunga.
Awa kaingiaje? Kwanza tuanzie hapo. Awa kaingiaje?
Bwana sijategemea wewe na goli. Wewe na goli. Hey! Nje.
Sasa awa kaingiaje?
Mwangalie Clement Mzize. Unajua ukimwona Mzize akifunga, ukimwona Chama anavyofunga, unaweza kusema mpira mwepesi. Oh, huyu ndo mbadala wake Chama. Kuna Chama anakupa magoli fulani hivi soft, anachenga anachenga anakuweka.
Wewe namba 10 uielewi wewe.
Ah, wewe sasa kipa katoka, unaambiwa haya tufungie, unaambiwa wale acheni Yanga tulinge na wachezaji wetu.
Namba 10 ya kimataifa hiyo.
Si unanielewa?
Nusu fainali lakini Lemovic.
Sisi tulifika fainali. Sisi tulifika fainali na sio tu kufika fainali, turudi na medali, na sio tu kurudi na medali, tulimfunga Mwarabu kwao. Na sio tu kumfunga Mwarabu kwao, mama alituita Ikulu. Na sio kutuita tu Ikulu, tulimpa na medali.
Lakini wanasema wenyewe kipindi kile mlikutana na mchekea mchekea tofauti na wao.
Mchekea, mchekea. Kule kulikuwa kuna mabingwa. Sasa hivi kombe lao lile kuna bingwa gani kule? Sisi Yanga sasa hivi tunaenda kwa nafasi ya kwanza. Tunarudi kule kule kwa wenzetu. Wewe kule kuna bingwa, wewe niambie sasa hivi bingwa nani? Yule alocheza naye yule South Africa si nafasi ya 6, sijui nani nani kamaliza nafasi ya 10. Yaani kwa mfano kama tuchukulie mfano Singida Big Star, Black Star wakachukua kombe, wanaenda kule. Nakwambia yani haijalishi umemaliza nafasi ya ngapi. Kule si ushaambiwa kule kwa watoto. Sisi tulicheza kule tulikuwa tuna mabingwa ndugu yangu. Alafu yani rekodi ambayo watakuja kutamba nayo warudi na kombe. Wakirudi na medali, medali zipo mjini. Zipo watu wanatamba. Hadi mimi mwenyewe medali nilikuwa nimeivaa. Haina maana. Yani kwa hiyo so far sisi Yanga
Ndio wanalolitaka hilo, wanasema kwamba safari hii lazima walilete kombe Tanzania.
vile.
Vile kivipi? Si moja moja ametangulia
Vile Zanzibar vile. Vile na pale kaloga sana.
Ah jamani.
Nakwambia kaloga sana lakini kufunga yenyewe imekuwa mbinde. Sisi nikwambie Dar es Salaam Young Africans huu ni msimu ambao ukishafika miezi hii, mwezi wa 4, mwezi wa 5 ni miezi ya Yanga kwenda kushangilia ubingwa. Sasa hivi kila tunaokutana naye, mimi namsalia Mtume. Yaani kila tunaokutana naye tunahitaji. Umeona huu uwanja? Mara mwisho alivyokuja ilikuwaje? Si alijifunga pale? Mtu kajiweka mwenyewe, lakini umeona leo tumefunga goli 4.
Wanasema uwanja mgumu.
Mgumu inategemea na timu gani. Sio mgumu kwa Yanga. Sisi Yanga tuna wachezaji wazuri. Leo hii Clement Mzize ana goli 13. Angalia anayemfuatia Prince Dube sio na goli 11. Mwangalie anayefuatia sijui Pacome ana goli 9. Wakina Mchama huyu hapa. Yaani unajua Chama kama uliangalia Arsenal ile alivyompiga Real Madrid.
Arsenal na Madrid.
Ngoja basi alivyompiga Real Madrid zile faulo za Rice. Afu muangalie na Clatous Chota Chama. Yaani bahati mbaya tu Chama rangi yake nyeusi, lakini ni Rice mtupu kwa faulo ambazo wanapiga. Na hizi faulo hata wapinzani wanazipata, ila kufunga kuna watu wawili duniani, kuna Rice na Chama. Lakini kwetu sasa tumepewa bahati, Mwenda anapiga, Boka anapiga. Kwa sisi tukisema tuna wachezaji quality tunamaanisha hawa Singi nani Fountain hatujafunga kwa bahati mbaya, sio Fountain tu. Watu wote ambao wanakuja hapa hatuwafungi kwa bahati mbaya, tunafunga kwa uwezo wa wachezaji wetu. Kwa hiyo sisi tunachohitaji ni kombe. Kwa hiyo ili Yanga apate kombe lazima mpinzani afungwe. Kwa hiyo tunatoka hapa, ratiba inayokuja, sisi tunaenda Zanzibar, sisi tunaenda wapi, tutamfunga tu yeyote. Ila sasa swali langu najiuliza kila siku katika mashindano haya ambayo ya CRDB kule, yes.
FA.
Kwa mfano sisi tukashinda na JKT, wenzetu wakashinda, fainali watacheza, maana wao mpaka wapate mbuzi wengi na wazee wafupi. Sasa fainali inakuchezwa mkoani, watakuja waje Msimu huu Yanga anaweza kachukua kombe la CRDB kwa nani, kwa ushindi wa mezani, kwa sababu timu itakuja.
Kwa mnawataka fainali. Mnawataka fainali.
Yanga sasa hivi inaogopewa. Ili usifungwe na Yanga uwe na wazee wafupi na mbuzi wengi na usije uwanjani, ususie, utafute tu sababu.